Ni siku ya Ijumaa ya tarehe 18 mwezi wa 8 2023, ndiyo siku ya kilele ama ni siku ya maadhimisho ya KVZ Day. Kama nilivyoweza kuambia awali, siku ya leo tutakuwepo katika viwanja vya Mausituni. Tutachuana vikali baina ya Kundemba pamoja na KVZ FC, lakini kabla mchuano huo tutachuana baina ya wadau na timu ya veterani ya KVZ. Lakini kabla ya hivyo itoshi kwamba KVZ FC leo watazindua jezi zao mpya, lakini pia timu ya KVZ ya netball watakabidhi kombe kwa mgeni rasmi ambaye tunamtarajia kuwa aliyekuwa mkuu wa kikosi cha Valantia Zanzibar Ahmed Mwinjuma Kombo ndiye ambaye ataweza kuwasili katika viwanja hivi hapa vya leo. Utakuwa nami Abdul Latif wa habari na picha, lakini bila kuweza kumsahau nyuma ya kamera nitakuwa nipo naye Haji Suleiman. Tutaweza kukuonesha michuano hii katika viwanja hivi hapa, lakini bila kuweza kusahau burudani mbalimbali zitakuwepo katika viwanja hivi hapa vya Mausituni. Kuwa nami Abdul Latif wa habari.
Sasa wana michezo leo tarehe 18 mwezi wa 8 2023. Nambari 9 inachezwa na Arkam Mhina Omari Halandi wa Zanzibar, amevalia jezi nambari 16. Nambari 10 inachezwa na Sabri Dahali Omar Messi mdogo, amevaa jezi nambari 27. Na nambari 11 inachezwa na Salim Salim Babu, amevalia jezi nambari 7. Wachezaji wa akiba ni Bashir Darwesh, Himid Salehe, Salum Omar, Majid Hamis Bakari Dudu, Othman Ali, Tenja Tenja, Salum Athman Chumi, Rashid Rashid, Hassan Mtupu. Tupo juu, hatujataka kusimama. Tupo. Kadhi ya Mwinjuma Mohamed Kombo, mkuu wa kikosi cha Valantia Zanzibar.
Au dhumuni letu kwako wewe, hii sio mara ya kwanza. Tarehe kama ya leo, mwezi kama wa leo, mwaka jana kwa mara ya kwanza KVZ tulipandisha bendera katika kusherekea siku rasmi ya kuanzishwa kwa KVZ kama idara maalum za SMZ. Na leo tarehe 18 mwezi wa 8 Na 23 kikosi hichi cha KVZ kinatimiza miaka 19 toka kuundwa kwake. Tumeona afande, kama alivyosema MC kwamba tulianza shughuli zetu toka tarehe 14 kwa kufanya usafi maeneo mbalimbali ya mji wa Zanzibar pamoja na kufanya usafi nyumba za wazee sebuleni. Baada ya hapo, siku zofuata tulikuwa tunaenda na ratiba kuchangia damu, kufanya michezo mbalimbali kikosini hadi leo hii tarehe 18 tunahitimisha kilele chetu. Lengo hasa afande ni kukumbushana kwamba kila ikifika tarehe 18 mwezi wa 8 tuna jukumu gani sisi kama KVZ, na tunatakiwa tujitathmini kwamba hiyo miaka 19 KVZ kama KVZ imefanyia nini serikali na maafisa na askari na watumishi wa umma ambao wako ndani ya KVZ hiyo miaka 19, na wao wajiulize ndani ya miaka 19 wameifanyia nini KVZ hadi kufikia hapa leo tulipo. Afande, leo katika kilele chetu hiki tuna mambo kama matatu makubwa sana ambayo tunategemea kuyafanya. La kwanza ni kumtambulisha mwalimu wetu wa timu, mwalimu mkuu wa timu ambaye tumeingia naye mkataba rasmi, lakini leo tutamtambulisha rasmi. Ni mwalimu ambaye ana viwango, ana leseni A ya CAF. Ni mwalimu ambaye anaweza akafundisha timu yoyote ya Tanzania ya ligi kuu. Lakini vile vile jambo la pili ni kuzindua jezi zetu rasmi tutakazozitumia katika msimu huu wa 23-24. Tuna jezi kama pea tatu kama sikosei ambazo zitatambulishwa rasmi mbele yako, na hiyo itakuwa ndio ufunguzi. Maana tunategemea tarehe 3 mwezi wa 9 ligi kuu ya Zanzibar ikaanza. Lakini vile vile jambo la tatu, timu yetu ya netball ya KVZ imeweza kutetea tena ubingwa wake wa netball kwa ligi kuu ya Zanzibar, na hii ni mara ya 4 mfululizo. Ni mara ya 4 mfululizo kuchukua ubingwa wa Zanzibar timu ya netball. Viongozi wa timu ya netball walikuwa wamepanga kwamba kombe hili wanikabidhi mimi juzi, lakini kasema hapana, sisi tuna mlezi wetu wa kudumu na hii timu ya netball yeye ndio aliyoianzisha. Mimi nimefika nimeiendeleza tu. Sasa ni vizuri basi katika sherehe yetu wakati yeye ndio mgeni rasmi, basi tumkabidhi na hicho kikombe iwe kama ni kumbukumbu yake, kwa sababu kwanza imani yetu kwamba hilo kombe halirudi tena, kwa sababu inafahamika unapochukua ubingwa mara tatu mfululizo kombe ni la kwako. Kwa hivyo hilo haturudishi. Kwa hivyo afande, kama utabaki nalo nyumbani kama kumbukumbu au kama utalileta KVZ, yani utakachokiamua wewe afande, sisi tutatekeleza. Lakini la mwisho afande, kutakuwa kuna mpira hapa, mechi ya kirafiki ya mpira miguu kati ya ndugu zetu wa Kundemba dhidi ya KVZ Football Club. Jana tuliongea na vyombo vya habari tukawaeleza kwa nini tumewachagua timu ya Kundemba.
Makofi kwa wakuu wetu kwa kutuletea kocha mzuri. Logo safi! Logo safi! Makofi kwa logo yetu mpya. Afande mgeni rasmi, baada ya utambulisho wa logo, sasa tunahitaji wachezaji kwa ajili ya utambulisho wa jezi mpya. Ni jezi ambayo itakwenda kutumika katika mechi zote za ugenini, ni kama inavyoonekana rangi manjano kwenye michirizi meusi, ambayo rasmi leo inazinduliwa na mgeni rasmi Luteni Kanali mstaafu Mohamed Juma Kombo.
Ina muonekano mzuri kabisa, inavutia. Rangi yake ni nyeupe yenye michirizi ya kijani. Imezinduliwa leo rasmi au inazinduliwa leo rasmi. Timu ya KVZ
Mpenzi mtazamaji wa KVZ Online TV, nadhani kwamba umeweza kujionea michuano ilivyokuwa mikali kati ya wadau na veterani wa KVZ, ambapo mechi hiyo Veterani wa KVZ waliibuka ushindi kwa goli 6-2 dhidi ya Wadau. Lakini baada ya hapo tukaona mchuano ulivyokuwa mkali baina ya KVZ FC na Kundemba FC. KVZ FC wameondoka na ushindi wa goli 2 dhidi ya Kundemba FC goli 1. Ulikuwa nami Abdul Latif wa habari na picha, nyuma kamera nilikuwa naye Haji Suleiman nikiripoti kutoka katika viwanja vya Mausitun. Ni mimi Abdul Latif Abdallah wa habari na picha KVZ.